Hello mpenzi msikilizaji wa Wasafi FM, ni mimi mtangazaji wako Valentine Anderson, na leo tutakuwa katika kipindi cha Mahaba na Mimi. As we all know, tarehe 14 February, I mean the whole February ni mwezi wa mahaba na mapenzi. Je, utataka kujua kipindi chetu kinahusiana na nini? Please don't go stay away.
Mtazamaji wa Jambo Youth Online TV, mwendelezo ni ule ule, tunahakikisha tunakupa zile contest zinazofanya vizuri zaidi. Tunaendelea na mtanange ule ule, tuko katika kusaka ama Wasafi wanasaka vipaji vya watangazaji. Sasa tukasema na sisi tujisogeze mule mule tuweze kusikiliza.
Hi, niko poa.
Uko poa? Wewe unawakilisha mkoa gani?
Dar es Salaam, and actually nimemsindikiza mtu. I'm just supporting a friend of mine. Yeah.
Wewe sio mtangazaji?
Nimesomea lakini for today no.
Haujashiriki?
Ndio.
Unahisi ni kwa nini hujashiriki?
Well, I'll try it next time. There are sort of things I need to sort them. But yeah.
Au huna confidence? Hujiamini?
Confidence ipo. Well, ngoja tuone. Ngoja basi, ngoja tuone foleni itakavyokuwa.
Ushajaza lakini form.
Yes.
Una uzoefu kiasi gani na unatangaza kama nani? Yaani una kategoria yako nini?
Okay, uzoefu nilionao, it's just nimesomea masuala ya mass communication and journalism. Yes, kwa I'm a degree holder in mass communication and journalism. Na kwenye utangaza, yani I mean kwenye kutangaza, it's just tuseme normal, normal things like labda mapenzi, mahusiano, yani content mbalimbali. Yes.
Sisi kama vijana ukitizama unaona watu wengi sana na wanatafuta watu wachache. Unahisi ni kwa nini Tanzania kumekuwa na watangazaji wengi kwa muda huu? Kitu gani kimechagiza mpaka watangazaji wanakuwa wengi? Ukitizama mpaka unajiuliza hivi wote hawa ni watangazaji? Nini kimechagiza mpaka wanakuwa wengi?
Actually, kila mtu ana kitu ambacho anakipenda kukifanya. And what I believe, kutolea tu ambacho napenda kuvifanya, tunakuwa influenced na wale ambao tunawaona kwenye media. Kwa hiyo through being influenced na wale ambao tunaona kwenye media, tunapendelea kufanya jinsi na wao ambavyo wanafanya. So kama ambavyo mashabiki wanavyoshabikia muziki, ndo the same ambavyo mashabiki wanavyoshabikia watangazaji wa media mbalimbali.
Umeniambia umesoma. Unajisikiaje kumuona mtu anapata nafasi kwenye media kubwa na hajasoma kabisa?
Najisikia vizuri, huwezi kulalia bahati ya mwenzio mlango wazi.
Kwa nini? Kwa nini wewe umetumia muda mwingi kwenda shule mpaka upate elimu yako na nini, lakini kuna watu from nowhere tu anatangaza na anakuwa mkubwa na ana make hela.
Actually, kusoma ni kuongeza maarifa, but industry yetu ya sasa hivi ya sanaa inahitaji talents, inahitaji what you have, not what you have studied. So mtu unaweza ukasoma miaka na miaka lakini usiweze kutangaza, lakini kuna ambao hata hajasomea kila kitu lakini ana uwezo wa kutangaza. Pia tunasoma kwa sababu hata unavyojua serikali imeweka sheria ambazo kuwa mtangazaji inabidi uwe umefuatisha, yes. Lazima uwe na diploma kwa sababu kumekuwa na yani wanasemaje, ku go against the laws za media, ndio maana imepelekea that kind of situation.
Unajisikiaje unapokuwa labda unasikiliza redio ama unatizama taarifa ya habari ama unasikiliza au kutizama TV? Presenter unasikia anaongea lakini anaongea hovyo sana. Anatoa habari lakini sio habari nzuri. Yaani anakosea kosea, unajisikiaje?
Kiukweli haipendezi. Kiukweli haipendezi, ndio maana hata serikali imeingilia kati na kushauri watu wasome, kwa sababu madarasani ama mavyuoni tunaelekezwa namna nzuri ya kufikisha ujumbe kwa watu, especially kuto kufanya masuala ya ribo, I mean kwenda kumuongelea mtu mwingine tofauti. Yes.
Umeniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Valentine Anderson.
Nipe basi kionjo kidogo cha kipindi chako cha mapenzi. Tuna kipindi ni saa 6 saa hizi watoto wamelala.
Kipindi changu cha mapenzi. Hello mpenzi msikilizaji wa Wasafi FM, ni mimi mtangazaji wako Valentine Anderson, na leo tutakuwa katika kipindi cha Mahaba na Mimi. As we all know, tarehe 14 February, I mean the whole February ni mwezi wa mahaba na mapenzi. Je, utataka kujua kipindi chetu kinahusiana na nini? Please don't go stay away.
Thank you.
Congratulations.
Asante.
Umetisha sana.
Asante.
Na shukrani sana.
Okay, asante.
Poa poa. Bwana bidada kutoka hapa Dar es Salaam, tumepiga naye story, tumezungumza naye. Vitu ni vingi sana. Kiukweli watu wana talent, watu wana uwezo, watu wanajua wanachofanya. So nafasi ni moja tu kwamba watu matajiri mlioko huko, wenye vyombo vya habari, wenye matukio tofauti tofauti, toeni ajira jamani, fungueni hizo nafasi, watu waingie bwana, ndugu zetu wenye vipaji. Niko na dada hapa, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Ehe, niambie wewe unawakilisha mkoa gani?
Naweza nikasema nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Wewe unatokea hapa Dar es Salaam?
Yes.
Kwa maana kwamba Mzaramo kabisa.
Hapana, sijazaliwa hapa, ile nimeishi hapa, nimekulia hapa. Mimi mkoa niliozaliwa nimezaliwa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Lakini haso zangu za utafutaji wa maisha nimejikuta nimeingia Dar es Salaam, kwenye mji wa Dar es Salaam ambao ndo nipo kwa muda mrefu. Yeah.
Kuna watu wametoka mbali, watu wametoka Mtwara, Mwanza, Shinyanga, huko wapi. Wamekuja kwa ajili ya hii issue. Na wewe unatokea hapa Dar es Salaam, nahisi itakuwa ni rahisi kupata nafasi.
Naamini wao majaji ndio watakao kuwa wanaamua, kwa sababu kila mtu ana experience, kila mtu ana ujuzi wake, tunaweza tukapata hiyo nafasi. Tunamshukuru Mungu, kama itakuwa ni kwangu au kwa mtu mwingine yote ni vizuri zaidi.
Unaitwa nani?
Margaret.
Wewe una present, unatangaza katika kategori gani?
Mimi nasimama mshereheshaji mzuri, pia ni mtangazaji mzuri wa habari, pia ni mhamasishaji mzuri sana wa magrupu yoyote, hata lika lolote. Yeah.
Wewe ni motivator.
Yeah.
Wale motivational speaker mnaitwa.
Of
Sasa umesema mshereheshaji bana.
yeah.
Tuite tushereheshe kidogo.
Okay. Hello guys, nipo hapa mimi mshereheshaji wenu, naenda kuwakaribisha wageni wangu waalikwa. Karibuni sana ndani ya sherehe yetu, maana birthday girl ndo anakaribia, ashakaribia kufika hapo mlangoni. Kwa hiyo tujitahidi tujae ndani ya ukumbi tumkaribishe mgeni wetu, tumkaribishe birthday wetu. Karibuni sana wageni.
Sasa mtangazaji gani unamtizama hapa Tanzania ambaye anakuinspire?
Kwa Tanzania nampenda sana, naye napenda kumwangalia MC Garabi.
MC Gerewati.
Garabi. Garabi.
Tumia ujumbe kidogo.
Kokote aliko napenda sana MC wake anavyofanya, na kitu anachonihamasisha ni zile tips anazokuwa anatupia ndani ya matangazo yake. Yeah.
Sasa. Shukrani sana.
Asante.
Kila la heri, tunakuombea ushindi.
Amina.